إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه واقتفى أثره وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أن تقوى الله جل وعلا هي زاد كل مسلم في هذه الحياة الدنيا، فمن لا تقوى له لا سعادة له في الحياة الدنيا ولا نجاة له في الآخرة. عباد الله، فاتقوا الله تعالى سرا وعلنا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehema na amani kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninachukua fursa hii adhimu ya kukuhusieni pamoja na mimi vile vile kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, ni Muislamu kuhakikisha anaishi kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu, anaishi kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, akawa yeye anatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha kupitia Qur'ani na kupitia sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika na kujiweka mbali katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika Qur'ani na katika sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa Muislamu atafanya hivyo, huyo atahesabika yupo katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha wanadamu neema mbalimbali, neema ambazo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kuzidhibiti, hamwezi kufikia kikomo chake, kwa kuwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kathira, neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha wanadamu ni neema ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia kwamba wewe ni Muislamu, Wewe ni mtu ambaye washuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, ukawa ni Muislamu unashikamana na mafundisho ya dini na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hiyo ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha wewe. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah tabaraka wa ta'ala anasema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alipowapelekea mtume ambaye atokana na wao, yatlu alaihim ayatihi, mtume ambaye anasomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuzakkihim, na anawatakasa, wa yuallimuhum alkitaba walhikma, na anawasomea, yani anawafundisha kitabu na anawafundisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin, wanadamu hao kabla hakuletwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanaishi katika dhalala, wanaishi katika upotevu uliokuwa mkubwa. Lakini kwa kuletwa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ameletwa na Qur'an, amekuja na sunna, akawafundisha watu namna ya kumwabudu Allah, namna ya kuishi katika maisha ya dunia, namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, namna ya kujipamba na tabia njema. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watu walikuwa wanaishi katika dhalala, walikuwa wanaishi katika upotevu. Kwa hivyo miongoni mwa neema kubwa ambazo Muislamu apasa kumshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya kumjalia yeye ni Muislamu, Muislamu ambaye anashikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaposema Uislamu twamaanisha ule Uislamu wa sawasawa, Uislamu safi ambao aliofundisha na kuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu huo kama alivyoelezea al-Imam Sheikhul Islam wal Muslimin Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi katika risala yake Nafian Mufid aliposema al-Islam huwa al-istislamu lillah bitawhid. Uislamu maana yake ni mtu kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid. Ikawa wewe wampwekesha Allah, huwa alistislamu lillahi bitawhid biasmaihi wa sifatihi wa uluhiyatihi wa rububiyatihi, lakini kadhalika walinqiyadu lahu bitaa. Uislamu ni kunyenyekea kwa Allah kwa utiifu, kwa kutekeleza yale ambayo aliyoamrisha Allah na kuachana na yale ambayo aliyokataza. Walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu au walkhulus min ashirki wa ahlihi, na Muislamu akawa anajiepusha, anajiweka mbali na matendo ya kishirikina na wale washirikina. Huo ndio Uislamu ambao aliofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huwezi kuona neema ya Uislamu wewe ikiwa hujaangalia watu wengine ambao wapo katika dhalala. Leo katika ulimwengu tuliokuwa nao kuna watu ambao yaabuduna al-abqar, kuna watu wanaabudu ng'ombe, yaabuduna al-ashjar, wanaabudu miti, yaabuduna al-ahjar, wanaabudu mawe, yaabuduna an-nisa, kuna watu ambao wanaabudu wanawake. Wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya Uislamu, basi hii wapasa wewe umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dini hii ya Uislamu ukilinganisha na mifumo mingine ya maisha na dini zingine, utaona dini ya Uislamu dinun fadilun, ni dini ambayo yatofautiana na dini zingine. Miongoni mwa vitu ambavyo ni hususia wa fadhail hadha din ni alkamal wa shumul. Dini hii ya Uislamu ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta kwamba na ameichagua kwamba ndiyo mfumo wa maisha ya mwanadamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, wanazzalna alayka alkitab tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na tumekuteremshia kitabu wewe Muhammad, Kitabu ni Qur'ani, kitabu hiko tibyana likulli shay, kinabainisha yale yote ambayo mwanadamu anahitajia katika maisha yake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa rahmatan, na sheria ambazo kaja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma wa bushra, na ni bishara njema lilmuslimina, kwa Waislamu. Aya hii ndugu yangu Muislamu yaonyesha kwamba dini ya Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Katika masuala ya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka namna ya sisi kumwabudu yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Katika maisha, katika biashara, katika familia, namna ya kuishi wewe na mkeo, namna ya kuishi na familia yako, sifa gani ambazo wewe utakuwa uwe nazo kama baba wa familia ukiwa ni sehemu yako ya kazi, namna gani ambavyo Uislamu umeelekeza mambo ambayo anatakiwa azingatie mfanyakazi au yule ambaye ni mtu aliyeajiri watu. Yote haya Uislamu umeyabainisha kwa kuwa Uislamu ni dini ambayo ya Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua kwamba ndiyo dini ameiridhia iwe ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nakukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeridhia na nimetimiza neema yangu kwa nini, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwamba Uislamu uwe ndio dini yenu. Hakuna dini nyingine ambayo Muislamu au mwanadamu anaweza akaifuata na ikampeleka katika salama katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Hii dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kwamba ndiyo mfumo wa mwanadamu. Leo angalia mifumo yote ya kidunia, baada ya muda fulani wanasema sheria hizi tumezichoka, tunataka sheria zingine, kwa sababu ni sheria ambazo zinatokana na wanadamu na wanadamu hawajakamilika. Al-Imam Muhammad al-Amin ash-Shingiti rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaitafsiri aya hii ya Suratul Maida aya 31 akasema, wa hadhihi al-ayatu al-karima, na aya hii tukufu, nassun sarihun, ni dalili ya wazi, fi anna dina al-islami, kwamba dini ya Uislamu lam yatruk shay'an, haijaacha chochote, yahtaju ilayhi al-khalq, kitu ambacho wanadamu wanakihitajia katika maisha yao, fi dunia, katika dunia, wala fil akhirah, wala katika akhira, illa awdahahu wa bayyanahu kainan ma kana, isipokuwa sheria imebainisha na imeweka wazi jambo lolote ambalo mwanadamu analihitajia katika maisha ya dunia. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe jambo hujui, si kwamba jambo hilo halipo, wewe unatakiwa uulize kwamba nini hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu jambo fulani. Na hii ni maelekezo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza watu wa kusema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Yaani Muislamu usije ukajiona kwamba unayafanya hakuna sheria. Kila jambo ambalo unalifanya wewe, jambo hili limewekwa utaratibu. Wajibu wako ni kufuata na kujisalimisha kwa yale ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuletea. Na ndio maana mmoja katika wacha Mungu wa Kiislamu, alim min ulamai almuslimin, anaitwa al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, alipokuwa ni tafsiri aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana afala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza, anaapia kwa kusema naapa kwa Mola wako, la yu'minun, hawawezi Waislamu kuwa na imani iliyokamilika, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka kufanya yeye Muhammad kuwa ni hakimu kwa yale yaliyotokea baina yao, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha watu hao wasiwe na tatizo, wasiwe na dhiki katika nafsi zao kwa yale ambayo wewe umeyahukumu, wa yusallimu taslima, na wajisalimishe moja kwa moja kwa Allah. Al-Imam Az-Zuhri Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala akati anaitafsiri hii aya akasema, min Allahi ar-risala, Allah subhanahu wa ta'ala yeye atoa ujumbe, wa ala rasul al-balagh, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anafikisha, wa alaina at-taslim. Sisi Waislamu wajibu wetu ni kufuata yale ambayo tuliyoelekezwa na Mola wetu, yale ambayo aliyotufundisha mtume wetu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fuateni yale ambayo yaliyoshushwa juu yenu kutoka kwa Mola wenu na wala msifuate mambo mengine. Ndugu yangu Muislamu, jambo hili linaonyesha nini? Kwamba Uislamu umeelekeza kila kitu. Kwa maana hiyo, Muislamu yeye ni wajibu wake kufuata, sio kuanzisha ya kwake, sio kuleta ya kwake katika dini. Na ndio maana Uislamu ukapiga vita mambo ya bid'a na uzushi katika dini. Hauruhusiwi kuweka mfumo wako wewe, kuweka utaratibu wako wewe, kwa sababu dini hii imekamilika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Tahadharini na mambo yaliyozushwa, kwa sababu kila uzushi katika dini ni bid'a. Ndugu yangu Muislamu, wako baadhi ya watu watumia akili zao, watumia fikra zao kutaka kuonyesha kwamba mtu anaweza akaongeza ya kwake, kama ni dua akaweka idadi, akaweka kaifia, akaweka mtindo. Twasema wajibu wa Muislamu ni kufuata vile ambavyo Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alivyoelekeza. Asiye mtu akasema mimi nafanya hivi ni bid'a nzuri. La, hakuna bid'a nzuri katika Uislamu, bid'a zote ni dhalala. Na ndio maana mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu anaitwa al-Imam Malik bin Anas al-Asbahi. Al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra, aliyezaliwa mwaka wa 93 na kufariki mwaka wa 179. Imam Malik akiwa anaeleza ubaya wa bid'a katika dini na akitoa onyo kwa wale watu ambao wenye kusema katika dini kuna bid'a nzuri. Al-Imam Malik anasema kama alivyonukuliwa na Imam Shatibi katika kitabu chake Al-I'tisam, anasema man ibtadaa bid'atan yaraha hasana, mtu yeyote ambaye atakayeanzisha jambo la uzushi katika dini kisha yeye akasema hii ni bid'a nzuri, kama watu wanasema bid'a ya maulidi, wakasema bid'a nzuri bwana, tunasoma Qur'ani, tunasoma ya Mtume, hii bid'a nzuri. Imam Malik anasema man ibtadaa bid'atan yaraha hasana, mtu yeyote atakayeanzisha jambo la bid'a kisha akasema hii ni bid'a nzuri, fakad zama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kad khana risala, mtu huyu atakuwa anadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha Uislamu. Yani kuna mambo ambayo Mtume hajasema umeona wewe. Kisha akasema lianna Allah qala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kisha akaongeza maneno kwa kusema fama lam yakun dinan yawmaidhin la yakunu al-yawma dinan, jambo ambalo lilikuwa sio dini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam haliwezi leo hii kuwa ni dini. Hiyo leo anayezungumza yeye nimesema ni alifariki mwaka wa 179. Anasema jambo ambalo sio dini zama za Mtume haliwezi kuwa dini leo hii. Sasa sikwambii, tokea fariki Imam Maliki kumepita takriban miaka 1300. Sasa leo ni mambo mangapi katika dini ambayo watu wameyazusha, wameyaanzisha ambayo hayana msingi wowote katika Uislamu? Wewe Muislamu, hata kama umezoea mambo ya bid'a, umezoea mambo ya uzushi, achana nayo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakupeleka katika moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama akiwa amekaa katika uwanja wa Al-Mahshar, watu wanafufuliwa, anasema mtanikuta mimi nimekaa katika haudhi, nitakutangulieni katika haudhi ya Mtume sallam. Miongoni mwa sababu za kuzuiliwa kunywa maji katika haudhi ya Mtume ni bid'a na uzushi. Anasema watu watarudishwa, nitawaambia wale wanaorudisha malaika, ashabi ashabi, hawa ni watu wangu, ni watu wangu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataambiwa kwamba wewe ufahamu hawa watu walifanya uzushi baada yako wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema suhqan suhqan liman badala ba'di, bu'dan bu'dan, watu hawa wawekwe mbali kwa sababu walizusha mambo katika dini ambayo yalikuwa sio ya sawa sawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukri lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu haitaki kukopi sehemu yoyote, na ndio maana katika misingi ya dini yetu tumekatazwa kuiga makafiri katika mavazi, katika maisha, katika kila kitu. Hakuna jambo ambalo wewe unasema hili halina mfumo. La. Leo angalia ndoa za Kiislamu, angalia mazishi ya Kiislamu, angalia majumba ya Kiislamu, ni kana kwamba vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja kufundisha dini. Mtume ameweka mfumo, kama ni kuoa, sio wewe unaanza kuoa. Mtume amekufa, waliomkalia yeye wanawake 10, wanawake 9. Vipi Mtume alikuwa afanya harusi yake? Vipi Mtume alikuwa anaoa? Kama ni masuala ya mazishi, vipi Mtume alikuwa anazika? Leo katika mambo yamejaa bid'a na uzushi nao katika mazishi. Leo ukimuuliza Muislamu, hata kama ni mzee atakuwa na mji, umuulize wewe wafanya 40, unafanya 3, haya mambo wewe umeyatoa wapi? Unajua historia ya 40 wewe? 40 ni mila miongoni mwa mila za Kifirauni. Wale mafarao wa Misri ndio walioanzisha masuala ya 40. Sasa mtu kwa sababu hafahamu anasema mimi mwana mashehe unafanya, ina maana mashehe wote hawajui kujua wewe. Sasa swali moja tu, Mtume kafiwa na mwanaye, watoto wake wote kawazika mwenyewe akiwa yuko hai, isipokuwa Fatima alifariki baada ya kifo cha Mtume kwa miezi 6. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya 40? Uthman kafiwa na wake zake, Mtume kafiwa na mke wake Bi Khadija, alikuwa ni mpenzi wake, anampenda. Mbona sifanyia 40? Sasa wewe watu 40 unaitoa wapi? Nani yakufundisha? Mimi namfuata Imam Shafi. Imam Shafi wapi amesema? Kwa hiyo mila za masuala ya 40 ni mila za Kifirauni, ni mila za kipagani, sio mila za Kiislamu. Anayesema mila 40 ipo akuonyeshe iko wapi. Na ndio maana maneno kama haya hawezi kuambia mtu yeyote isipokuwa mtu anataka dini, anataka akhira kumwambia hivi. Lakini wale ambao wamefanya masuala ya bid'a ni sehemu ya source of income. Yaani kuna watu bid'a ndio sehemu ya kuingizia pesa. Haiwezi kukuambia hata siku moja. Akikwambia atakula wapi? Akwambie kwamba 40 ni bid'a, khitima ni bid'a, yeye atakula wapi? Atakula wapi? Lakini tunasema tuambiana ukweli, na Muislamu anatakiwa huu ndio ukweli atakiwa ushike, kwamba dini ya Uislamu imekamilika, haitaki ziada katika kitu. Watu wameongeza mpaka 40 za kuzaa mwanamke akijifungua. Anasema bwana shekhe inabidi aje asome dua. Asome dua ili mwanamke aweze kutoka 40. Wewe shekhe unayefanya hivi, hayo mafundisho ya nani? Umeyatoa kwa nani hayo? Na kuna watu kwa kuwa watu wamelelewa katika ujinga, ikifikia pahala Muislamu kama ninavyozungumza hapa, Muislamu unamwambia katika Uislamu hakuna 40, iwe 40 ya kufiwa wala 40 ya kujifungua. Allahumma labda yule mwanamke ikawa damu yake imekwenda mpaka siku 40, lakini hakuna dua yoyote ya 40, haipo. Ukiona unachukuliwa pesa, unaliwa pesa kwa sababu wewe ni mjinga, na huyo anayekuchukulia pesa haiwezi kukwambia. Zamani ilifikia pahali ilikuwa si wadogo wadogo, watu walikuwa wanakwenda wanawake kuogeshwa kwa mashehe. Shekhe amekaa anamwogesha mwanamke, anasema anamtaharisha, kuna dua anaijua yeye. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lau kama ujinga ungekuwa ni ng'ombe tungemchinja tukanywa supu. Hakuna ujinga uliokuwa mkubwa kama huu. Yaani mkeo anakwenda kuogeshwa na mtu. Sasa leo kuna watu, mke wangu atoka 40 naita mashehe, unakuja kusoma Al-Fatiha Shafi kwa baraza nje. Wewe umeyatoa wapi? Wewe na huyo shehe wako mmeyatoa wapi? Hakika ipo katika Uislamu, lakini hakika inafanywa vipi? Hakika maana yake ni mbuzi, hakuna dua, hakuna chochote. Shekhe anayekuja na nani? Wote mashehe pale Rueshi wote waliotakiwa wale waondoke, hakuna kuhitimisha, hakuna chochote. Lakini leo angalia, unakwenda kwenye hakika, inabidi shughuli zako zimalize, maana kuna watu wa kutoa dufu pale, kuna watu wa kuhitimisha, kuna watu wanafanya dhikri. Jamani, hapa umeyatoa wapi? Au ukimuuliza bwana, unajua kazi vya kheri? La. Mtume kafanya hakika, kafanya wajukuu zake Hasan na Hussein, amefanya vipi hakika? Kwa hiyo mambo ya bid'a hayana nafasi katika Uislamu. Nimepakazia hapa kwa sababu ni miongoni mwa sehemu ambazo watu wengi wanapotosha Uislamu katika maeneo kama hayo. Tukianza kuhesabu mlango kwa mlango katika masuala ya bid'a ni wengi, lakini njia ambayo itakusaidia wewe kujua kwamba hili ni jambo la sawa sawa, hili ni bid'a, ni wewe kukaa kusoma. Huwezi kuelewa. Na nafikia mtu asema mashehe mnatuchanganya.
Juzi nimeswali Ijumaa hii, shekhe anasema 40 bid'a. Leo nimeswali kwa shekhe huyu anasema yani 40 ni sheria. Usome dini ya Uislamu ni nyepesi, ukitaka kuisoma utaijua. Na huyo shekhe anayekuambia wewe muulize tu, Abubakari alikuwa anasoma 40 ya nani? Leo kuna masuala ya dua baada ya swala mathalan, atokee mtu asema unajua msikiti ule bwana hawasomi dua bwana, hataki dua ya pamoja. Unajua watu wakiwa pamoja ndio nguvu. Kwa hiyo watu watakuwa wasoma dua kwa pamoja. Sasa swali ni moja, wewe unataka kuswali wewe leo? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali nani? Zama za Mtume alikuwa anatia Al-Fatiha ni nani? Ni Abubakar, ni Umar, ni nani? Wewe unatia Al-Fatiha baada ya swala, wewe umetoa mambo haya. Jibu ukiwa nalo ndio utajua mambo hayo ni bid'a na uzushi. Leo imefikia watu mpaka kwenye mazishi, adhana inapiga kwenye kaburi, Allahu akbar, kaburini. Nani akwambia piga adhana kaburini? Lakini walillahi alhamdu wal minna, mambo haya yanakwisha taratibu taratibu, kwa sababu wapo vijana wengi ambao wanashughulika na kusoma dini. Itabakia wale wazee au watu ambao wana ving'ang'anizi, nimemkuta shehe wangu anafanya hivi, basi hivyo hivyo. Lakini kama unataka haki na dini ya sawasawa, ni wewe kujiepusha na masala mazima yanahusiana na bid'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.